Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na ni kufuatia kifo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mambo yamekuwa mazito, vitu vimekuwa ni vingi. Watanzania wapo katika wakati mgumu sana, ukizingatia kwa kile, sio kwa kile bali kwa yale mambo mengi ambayo Rais Magufuli amewafanyia, na kumpoteza ghafla namna hii kidogo kwa kiasi kikubwa imeathiri watu wengi sana. Kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli kimegusa watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu kama vile sasa hivi hawajui nini wafanye, na kumekuwa na matukio mengi sana yamekuwa yakitokea mitandaoni. So tukizungumzia matukio ambayo yanatokea mitandaoni, ni kwamba kama kawaida tunavyofahamu, Watanzania au wasanii wa Bongo kwa ujumla na watu maarufu wengi wameguswa na msiba huo, lakini kila mtu amefanya kitu ambacho yeye anajua nini alikuwa anafanya kuomboleza msiba huo. Na kama unakumbuka vizuri, kuna clip ambayo ilisambaa siku ya jana usiku mara tu baada ya taarifa hizo kutangazwa. Kuna clip ilimuonyesha msanii wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy akiwa analia, na clip ile alirekodi yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe Harmonize alijirekodi video ile akiwa analia na akaiposti mitandaoni, kwenye alikuwa live of course, na ile clip watu waliichukua na wakasambaza sana katika mitandao, na mpaka sasa hivi clip hiyo imesambaa. So ni kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize kulia huku akiwa anajirekodi, kuna watu hawajachukulia serious kitu ambacho amekifanya, na mmoja kati ya watu hao si mwingine bali ni Nay wa Mitego, ambaye amekuwa ni mtu ambaye huwaga anazungumza kile ambacho yeye anaona kiko sahihi popote pale muda wowote ule kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kitu ambacho amekifanya Nay wa Mitego ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ni kwamba Nay ameweka ujumbe ambapo ujumbe ule ulikuwa moja kwa moja kama vile unamlenga Harmonize kwa kile kitu ambacho anakifanya. Lakini ukiachana na issue ya Harmonize kulia, ni pia vile vile kuna msanii mwingine wa kike anafahamika kwa jina la Nai Official, na yeye pia amepost video akiwa analia. Diva the Boss pia the same thing, na yeye pia ameposti akiwa analia, ameposti video, aliposti video ikiwa inaonyesha habari zile wakati zinatangazwa, na yeye sauti yake kasikika akiwa analia, na watu wengi wamefanya hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kwamba Nay amepita naye ameandika hivi hivi, mtoto wa kiume unawashaje simu unaingia live au kujirekodi eti unalia? Ameuliza hivyo. How yani? Acheni maigizo kwenye vitu serious. Mnawaza kutrendi tu da. Afa kaandika pale tusi kwa Kiingereza. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Nay wa Mitego, lakini alimiss spellings pale, kuna baadhi ya spelling amezimiss ili isije ikawa yani isije ikaonekana moja kwa moja, lakini obviously ilikuwa ni kama vile amemtukana Harmonize. Lakini ukiachana na hilo, watu wametoa maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo comment zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu hiyo posti ya Nay wa Mitego imesambaa sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mobeto the Top amesema kwamba yes. Kuna mtu mwingine hapa akaja akacheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Zairi Tabora amesema kwamba kajiwashia mwenyewe, mbona hata kuposti kashindwa, kila akifanya hamo wanasema kiki. Alipokufa mpaka akarekodi wimbo wakasema kiki. Alipokufa Mkapa akarekodi wimbo wakasema ni kiki. Haya sasa nimeona jana watu wamekesha wanarekodi wimbo, kwa hiyo na wao wanatafuta kiki. Wakati mwingine watu watumie akili. Huyu ameweka maoni yake, anaitwa Zahra Tabora. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Queen Lucy 2017 amesema kwamba wanaboa kwa kweli, ni umama huo kuleta maigizo kwenye misiba. Binti Mputa amesema Kwamba Nay anajaribu kumchokonoa Harmonize ili ampushi kwa kumuongelea, ila Hamo hana akili, ila Hamo ana akili kubwa, hawezi kujibu wehu kama hao, kwani kilio si kilio tu, kiwe cha live au sio cha live. Huyu ameandika hivyo. Cute Nila amesema kwamba kwani mtu akilia live ndo kutrendi? Mbona Mbosso kalia wakati anaimba, kwani alitaka kutrendi? Embu punguzeni miemko ya kumuongelea mtu negative. Huyu hapa anaitwa Uda Al-Savaisi amesema kwamba kila mtu ana namna yake ya kuumia, wengine wanaumia na kushika kamera kurekodi wanaweza. Huyu ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Wanawake Maendeleo TZ amesema kwamba alishika simu mwenyewe au huyo Nay naye anajikutaga ndio anajua kuwakosoa wenyewe, hata na yeye pia asituchoshe, tumechoka vile vile. Mbona wengi wamelia, yeye mwenyewe kajisemesha, yeye mwenyewe kajisemesha pia anatafuta kiki vile vile, akae kimya. Watu tuna msiba wa taifa, kuna mtu amemnyima kujirekodi? Ameuliza hivyo. So ni kwamba kiukweli ni kwamba comment nyingi sana ziko upande wa Harmonize na Nay. Watu wengi sana hawajapenda kitu ambacho amekifanya, kwa sababu Harmonize kwa jinsi yeye mwenyewe alivyoamua kufanya ni kwamba alijisikia vibaya baada ya kupokea taarifa hizo, akairekodi live, na kwa kipindi kile alikuwa analia. Kwa hiyo watu wako devastated, huwezi ukawa unafikiria mara mbili nini unafanya na nini kitakuja kuwa feedback baadaye. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya kitu ambacho feelings zake zilikuwa zinamuelekeza, kwa sababu kwa kitu kikitokea kama hivi cha kushtukiza, obviously lazima utakuwa una mixed feelings, na ndio hicho kitu ambacho kimehappen kwa Harmonize. Lakini Nay ameona kama vile Harmonize kulia huku akiwa yuko live anajirekodi, ameona kama vile Harmonize alikuwa anatafuta kiki au alikuwa anatafuta kutrend. So comment ndo zimekuwa hivyo, lakini tunataka pia vile vile tuone maoni kutoka kwa watu wengine, kwa sababu inasemekana kwamba pia watu waliokuwa wanalia ni wengi, sio tu Harmonize ambaye amejirekodi akiwa analia, bali kuna wasanii wengine kibao wamefanya hivyo, lakini Nay yeye akashuka moja kwa moja na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, watu wamekuja kutoa maoni yao kama hivyo. So na wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala zima la msiba kutokea na yeye Harmonize akaingia live, na alivyoingia live alikuwa akilia? Je, unahisi kwamba ni kitu cha kawaida? Kwa nini Harmonize alifanya hivyo? Au na wewe pia unaungana mkono na Nay wa Mitego kwa kusema kwamba alikuwa anatafuta kutrend? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Rest in peace Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli.